Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Chadema imewekea pingamizi kina Halima Mdee katika maombi yao ya amri ya muda ya mahakama kuzuia Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Spika wa Bunge kuwavua ubunge baada ya chama hicho kuwavua wanachama. Pingamizi hilo la Chadema litasikilizwa Jumatano ya tarehe 29 mwezi wa 6. Hata hivyo, mahakama hiyo imetoa amri ya kuwa hadhi ya wabunge hao itabaki kama ilivyo mpaka siku ya usikilizwaji wa pingamizi hilo. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema watoto wanaozaliwa na changamoto ya kichwa kikubwa na mgongo wazi bado ni tatizo hapa nchini, huku takwimu zikionyesha kuwa Tanzania nchi ya tatu katika nchi tano barani Afrika, huku Algeria na Ethiopia zikitangulia.
Ndugu zangu, suala la watoto wanaozaliwa na kichwa kikubwa na mgongo wazi ni tatizo katika nchi yetu. Takwimu zinaonyesha kwamba katika nchi tano barani Afrika zenye idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa na vichwa vikubwa na mgongo wazi, Tanzania tuko namba 3. Anatangulia Algeria, inakuja Ethiopia, alafu Tanzania. Tanzania takwimu zinaonyesha katika kila watoto 1000 watoto watatu wanazaliwa na tatizo hili la mgongo wazi na kichwa kikubwa. Kwa hiyo kwa mwaka tuna watoto takriban milioni 2 ambao wanazaliwa nchini Tanzania. Kwa hiyo ukichukulia watatu kila 1000 ni sawasawa na watoto 6,000 kila mwaka huzaliwa nchini Tanzania wakiwa na tatizo hili la mgongo wazi na vichwa vikubwa. Na tatizo hili, kwa sababu tuna vyombo vya habari, niseme kwamba tunaweza kulizuia. Wataalamu wataeleza au wameeleza, ni ukosefu wa folic acid. Na ambayo inapatikana katika vyakula tunavyokula: njegele, maharage, karoti, machungwa, mboga za majani, inaitwaje hili, boga boga. Kwa hiyo tunaweza tukaipata katika vyakula ambavyo tunakula. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanawake wa umri wa kuzaa, hususani ambao wanapanga kupata watoto, kuanza kuhakikisha kwamba wanakula vyakula vinavyoweza kuwapatia folic acid.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amependekeza kupunguza kiwango cha kodi kwenye zawadi ya ushindi toka asilimia 15 hadi 10 kwenye michezo ya kubahatisha ya ubashiri wa matokeo ya michezo, ambapo amebainisha kuwa lengo la hatua hiyo ni kuongeza mapato ya serikali kutokana na watu wengi zaidi kuhamasika kushiriki katika michezo hiyo. Serikali imepunguza tozo ya ving'amuzi nchini kufikia shilingi 500 hadi 2000 kwa kadri ya matumizi ya mteja baada ya majadiliano na kamati ya bunge ya bajeti. Kabla ya majadiliano hayo, tozo ilipendekezwa katika makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya serikali kwa mwaka 2022-2023 ilikuwa ni shilingi 1000 hadi shilingi 3000. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya bajeti Dennis Sillo wakati akiwasilisha maoni ya kamati yake kuhusiana na mswada wa sheria ya fedha kwa mwaka 2022. Mbunge wa Arusha Mjini Mrisho Gambo akizungumza bungeni alipokuwa akichangia mjadala wa kupitisha mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2022 jijini Dodoma, Gambo amesema utendaji kazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ni kama serikali inayojitegemea, huku akisema tatizo liliyopo ni kutokana na mamlaka hiyo kupewa malengo ya makusanyo, jambo linalowafanya kufanya kazi nje ya maelekezo ili mradi wakusanye fedha tu.
Jambo langu la pili, Mheshimiwa Spika, ni kuhusiana na TRA. TRA ni kama serikali inayojitegemea. Taratibu zikipitishwa, maelekezo yakipitishwa, ukienda kwenye utekelezaji, kwa sababu wao wanawekewa target, wanakwenda nje ya maelekezo. Na tunayo mifano. Kwa mfano, ukiangalia sheria zetu, TRA wanaruhusiwa kurudi nyuma kwenye kukusanya kodi sio zaidi ya miaka 5. Lakini tunayo mifano wamerudi zaidi ya miaka 5 kwenye maeneo mengi sana. Hasa kwa miaka 5 iliyopita kumekuwa na vilio vingi vya wafanyabiashara. Wafanyabiashara wengi walikata tamaa kwa sababu ya mchakato ya namna hiyo. Lakini tumefurahi sana Mheshimiwa Spika kuona Mheshimiwa Rais wakati alipokuwa Kagera ameweza, naweza nikamnukuu, tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2022 alisema, kwa hiyo wafanyabiashara walipe kuanzia mwaka jana, lakini kama ni miaka 3, 4 au 5 nyuma, Ulikuwa wapi? Yaani wanaulizwa TRA. Achaneni na hiyo biashara, wapeni raha wafanyabiashara wafanye biashara zao. Sasa msisitize ukusanyaji wa mapato kuanzia tulipo kwenda mbele, asitokee mfanyabiashara hakulipa kodi. Sasa hapa ndo kwenye hoja yangu. Mimi nilipata heshima ya kuwa mkuu wa mkoa katika nchi hii. Miaka yote rais akitoa maelekezo, viongozi wote wa serikali kazi yao ya kwanza kujialign kuhakikisha kwamba maelekezo ya rais yanatekelezwa.
Mimi naitwa Official Rizma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. New Vision VTC Driving School ndio shule bora kabisa udereva, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika ukurasa wao wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Official Rizma. Tukutane wakati ujao.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.